Usichelewe kufanyia kazi wazo lako, anza leo. Elisha Gray alikuwa mtu wa kwanza kupata wazo la kusafirisha sauti kwenye waya, yani teknolojia ya simu. Hata hivyo, alizembea kuchukua hatua kwenda kusajili wazo lake. Kila siku alikuwa akigailisha. Baada ya muda, Alexander Graham Bell naye alipata wazo hilo hilo na akaamua kuchukua hatua kwenda kusajili. Mnamo tarehe 14 Februari 1876, Alexander alienda ofisi za usajili wazo akasajili. Baada ya kugailisha kwa miaka mingi, Elisha naye alienda ofisi za usajili wazo siku hiyo hiyo. Ila alipofika akaambiwa kuna mtu anaitwa Alexander amekuja kusajili wazo hilo hilo saa moja iliyopita, hivyo hautaweza kuruhusiwa kulifanyia kazi. Akasema, mimi nilikuwa na wazo tangu mwaka jana. Wakamjibu, jambo si kuwa na wazo, bali jambo kubwa ni kuchukua hatua. Hadi leo dunia inamtambua Alexander Bell kama ndiye mgunduzi wa simu kwa sababu alichukua hatua. Ukiwa na wazo bila kuchukua hatua, utashangaa wenzako wanasonga mbele na wewe uko pale pale. Wakati mwingine utashangaa unazungumzia wazo, anakuja mwingine analifanyia kazi na anafanikiwa. Mawazo huwa hayasubiri, yakiona unachelewa kuyatekeleza yanaenda kwa mtu mwingine. Je, leo una wazo lolote ambalo umekuwa ukigailisha mara kwa mara? Chukua hatua leo na lifanyie kazi ili usije ukajutia wakati mwingine watakapolifanyia kazi na kufanikiwa. See you at the top.